Maonyesho haya nimeyapenda kwa sababu yamekuwa na theme kwa kila siku, kwa siku zote. Kwa hiyo kwa sababu kuna makundi mengi ya watu, kuna watoto, kuna vijana wengi wanakuja. Kwa hiyo imekuwa ni nafasi nzuri ya kupeleka ajenda za kitaifa kama ajenda ya nishati safi ya kupikia, lakini ajenda ya utunzaji wa mazingira, lakini pia kuonyesha, kueleza Watanzania namna gani rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi wamepoteza utamaduni wa kusikiza redio, watu wengi wamepoteza utamaduni wa kusoma magazeti. Kwa hiyo mkusanyiko huu umekuwa nafasi nzuri ya kupenyeza ajenda za kitaifa. Kwangu mimi naweza nikasema ni maonyesho bora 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 toka tumeanza kuwa na maonyesho ya biashara hapa Sabasaba. Kikubwa ni kuwa na siku ya mazingira, kwamba TanTrade na kushirikiana na NEMC wametenga siku ya tarehe 6 kuwa siku ya mazingira. Na mimi ni mdau wa mazingira, kwamba nilikuwa nawaonyesha namna ambavyo mama zetu au wanawake wamepata shida sana kwenye swala zima la matumizi ya nishati. Wamebakwa, wameuawa kwa sababu ya macho mekundu, hata ukienda katika hospitali zetu unakuta magonjwa mengi ya kupumua yametokana na masuala ya matumizi ya nishati safi, na hususan yanayogusa wanawake. Kwa hiyo kuwa na siku ya mazingira, hii kitu imenivutia sana, lakini pia kutambua mchango wangu kama mwanamazingira na leo kupatiwa cheti cha heshima kinachosema kwamba Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC linakupa cheti hiki kama ishara ya pongezi na shukurani kwa kuwa balozi na mfano bora wa kuigwa katika juhudi za kuhamasisha utunzaji wa uhifadhi wa mazingira yetu kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hii kwangu mimi nasema NEMC wameniheshimisha sana. Nimefanya uhamasishaji wa mambo mengi, lakini kitendo cha kwamba NEMC wametambua mchango wangu leo, kiukweli mimi nimeheshimu sana hilo jambo na nashukuru sana.